Ba ubi idha ihtalama, ikitokea mtu kaota usingizini, awe mwanamke au mwanamume kaota, mwanamke kaota kapata bwana wa usingizini, mwanamume kaota kapata bibi usingizini, walam yajidu maniyan, lakini akiamka asubuhi haoni kwamba katokwa na manii, kapiga shoti nyingi tu usiku. Samahanini eh? Inna Allah la yastahi min alhaqi, si ndio? Na sisi tuseme hivyo hivyo, kapiga shoti usingizini nyingi, lakini kuamka asubuhi mvua hakuna. Mshanifahamu nyie, kukavu. Fala ghusla alaihi, hakuna wajibu wa kukoga, hakogi. Madhali ni ndoto eh? Tufahamiane kwenye ndoto eh? Usije ukaichukua hukumu hii ya kwamba kumbe mtu hata akipiga shoti hivi hivi uko macho akipiga shoti madhali haja mvua haikunyesha hakuna hiyo tofauti. Hii ni hukumu ya kuota usingizini, kwamba ikiwa masuala shoti zile za usingizini ili ukoge ni lazima mvua inyeshe. Tupo eh? Ama ikiwa ya live hiyo haina lazima mvua vipi kunyesha, tutaona mbele kidogo. Maana tukachukua sehemu hii tukachanganya pahala pengine. Kila kitu na pahala pake. Idha ihtalama wa lam yajid maniya, atapoota mtu usingizini kapata mwenzake na akaamka hakukuta manii, fala ghusla alaihi, huyu hakuna kukoga kwake. Akikoga akoge, lakini wajibu haupo. Qala Ibn al-Mundhiri, amesema mwana wa chuoni Ibn Mundhiri, ajmaa ala hadha, wamekubaliana juu ya hukumu hii, kulla man akhfadha anhu, asema kila ambaye mimi nimemuhifadhi kumjua yeye, min ahli ilmi, katika wanavoni, kila ambao mimi namjua, basi wamekubaliana jambo hilo kwamba anayeota usingizini hakutokwa na manii hakuna kukoga. Wa fi hadithi Ummi Sulaimi almutaqaddim, na ushahidi ni ile hadithi ya Mama Sulaimi ambayo mutaqaddim ishatangulia, tuliisoma hapa punde. Yule mama aliyekwenda kuuliza kwa Mtume akasema, akaanza kutanguliza inna Allah la yastahi min alhaqi, akama je, mwanamke ana wajibu wa kukoga atakapoota? Mtume akamwambia ndiyo, lakini idha ra'atil ma, akiona maji. Kwa maana hakuna maji hakuna kukoga. Fahala ala almar'ati ghuslu idha ihtalama, alipouliza akasema je, mwanamke ana wajibu wa kukoga akiota? Qala, akasema naam, lakini idha ra'atil ma, ndiyo, lakini lazima ayaone maji, kwa maana aone manii. Katika hadithi hii ma kuna kitu ambacho yadullu, kinachoonyeshea ala annaha, ya kwamba idha lam tarahu, ikiwa hakuyaona hayo maji, kwa maana ya manii, fala ghusla alaiha, hakuna kukoga kwake. Lakini idha kharaja ba'da alistiqadh, yakija yakitoka baada ya kuamka, wajaba alaiha alghuslu, atawajibikiwa akoge. Yaani wewe umepiga shoti usingizini, ukaamka kweupe, hakuna mvua ilionyesha, hakuna tope, nafahamika, lakini ukakaa kaa kidogo huki, mara vitu vimefanyaje, vimepenya. Hapa utabidi ukafanyeje? Ukakoga. Usema sasa si yametoka, sina shawa. Si ulipata raha usiku. Kwa hiyo inaonekana yalitoka yakaganda njiani, yamekuja kutoka wakati huo. Hapo itabidi vipi? Akoge sasa. Sijui inafahamika. Jim, kwa maana ya tatu, idha ntabaha minan naumi, atapoamka kutoka usingizini mtu, fawajada balalan, akakuta matone matone ya maji, walam yadhkur ihtilama, na hakumbuki kwamba aliota yeye. Hii hali nyingine, yaani mtu kaamka akuta karoaroa huko, lakini akijitafuta, kwani mimi jana niliota, kuna yule wa usingizini kaja, mbona sikumbuki? Fa intayakana, akipata uyakini, kwa maana akihakikisha annahu maniyu, ayatizame, akipata akiona yakini kwamba haya ni manii, lakini sikumbuki mimi kama nimeota, lakini akihakikisha juu haya ni manii kweli. Kwa hiyo fa intayakana annahu manii, akihakikisha kwamba yale ni manii, fa alaihi alghusl, ni wajibu akoge. Si lazima kwamba akumbuke kwamba mbona sikumbuki niliota. Yawezekana utakuwa uliota ulisahau. Kwani kuna wengine huota sasa ile ile akiamka akashasahau, hata ukimwambia niambie ulivyoota, akwambia hata sijui tena. Na aliota shekhe CD nzima, lakini hajui lolote. Kwa hiyo umelala ukaamka asubuhi ukaona maji, lakini hukumbuki kwamba uliota.
Uhakikishe maji yenyewe ndiyo yenyewe. Ikiwa ni manii kweli, basi wewe itabidi lazima ukoge. Maana yake je, kinyume chake, je, umehakikisha maji yapo lakini ukiyatema si manii, ina maana wajibu wa kukoga haupo. Inawezekana unjikojolea kitandani she au vipi? Fa alayhi al-ghusl. Kwa nini? Lianna dhahir, kwa sababu kilichokuwa dhahir, kilichokuwa wazi zaidi ni kwamba hapo anna khurujuhu kana lihtilami, kwamba kutokwa kwake yale yametoka, kana ilikuwa lihtilami, ni kwa sababu ya kuota, lakini nasiyahu, amesahau yeye kuota kwake. Lianna dhahir, kwa sababu dhahir, wazi kabisa, anna khurujahu, ya kwamba kutoka kwake manii yale ambayo kahakikisha kuwa ni manii, kana ilikuwa lihtilami, yametoka kwa sababu ya kuota, lakini nasiyahu, ye kasahau kama aliota, ndio maana akoge. Je, fa in shakka walam ya'lam, katia wasiwasi hakujua, kayaangalia maji lakini sijui manii haya sijui sio, hakupata uhakika kwamba haya ni manii na hakumbuki kwamba yeye aliota. Fa in shakka, ikitokezea kwamba akatia wasiwasi ya kwamba ni manii au si manii, uhakika hakupata, walam ya'lam, na akawa hakujua, hal huwa maniyu, je yale ni manii au ghairu, au ni maji mengine hajui. Fa alaihi alghuslu ihtiyata, hapa atawajibikiwa akoge, lakini ihtiyata, kiusalama zaidi. Kuna kitu katika fikihi kinaitwa ihtiyata, ihtiyatia, usalama zaidi. Unatakiwa ukoge kiusalama zaidi. Kiusalama zaidi ni vipi? Kwamba maji umeyaona, lakini sina uhakika kwamba ni manii, sijapata uhakika. Sasa ukisema sikogi bwana, si ndio? Je, ikitokea kwamba we umesema si manii hukukoga, kumbe manii, manake utakuwa umefanya ibada hali ya kuwa hazikubalika. Manake utakuwa umefanya ibada hali ya kuwa una nini? Janaba, itakuwa ushafanya kosa. Tunaelewana eh? Lakini je, ukisema bana we nakoga, kumbe si manii kweli, itakuwa kwani umefanya kosa gani? Utakuwa hujafanya kosa eh? Bali umepata uhakika zaidi ya kwamba kama ni manii, na maana we ndio umekoga, na kama ndio sio, pia ndio umekoga. Kwa hiyo ina maana hapa itakuwa kuna usalama zaidi. Kwa hiyo inatakiwa ukoge, lakini ihtiyata, kwa usalama zaidi. Wakala Mujahid wa Qatada, akasema Mujahid na Qatada, hawa ni wanafunzi wa Ibn Abbas, akasema la ghusla alayhi. Wao wanaona we madhali umeangalia hukupata uhakika kuwa ni manii, sema hakuna kuoga chochote, hata yuqina bil ma'i dafiq, mpaka uwe na yakini kwamba haya ndiyo maji yenyewe dafiq. Kwa nini? Lianna liyakina bakaa at-tahara, kwa sababu katika dalili, miongoni mwa dalili za usulul fiqh kuna dalili wanaita al-istishab. Al-istishab ni kukirejesha kitu kule kwenye asili yake. Unatakiwa istishabi ukirejesha kitu kwenye nini? Kwenye asili. Sasa ukishakirejesha kwenye asili, manake kitabakia kwenye asili mpaka kuje dalili kitoe kile kitu kwenye asili. Haikuja dalili, kitabakia kwenye asili yake. Tulizungumza hapa katika darasa zilizopita. Kwa mfano, wewe umeswali magharibi punde hivi, kwa 100% unajijua mwenyewe kwamba ulitia udhu, huna hashaka kwa hilo, ulitia udhu kwa 100%, una uhakika kwamba udhu nimetia. Tunaelewana eh? Sasa ikafika isha, ukapata shaka, ule udhu ulitoka au bado nao? Tunaelewana eh? Basi tunarudi kwenye nini? Istishabi, yani asili. Asili ni nini? Kwamba uhakika mimi nilikuwa niko nini? Tohara. Kwa hiyo itabakia bado kuwa we niko tohara, kwa sababu dalili iliyokuja kuonyesha kwamba huko tohara ni shaka, na shaka siku zote haiondoi yakini. Shaka asilimia zake ni 50, 50-50, yakini ni 100%. Haina uwezo shaka ikaipindua nini? Yakini.
Kwa ndo wao wakaona msimamo wao, madhalu wewe umeangalia hukupata uhakika kwamba haya ni manii, ukawa na shaka, sijui ndio sijui sio. Pale umehakikisha manii, hakuna tatizo, lazima ukoge. Lakini mimi nimeangalia sina uhakika, naona kama sio, sijui ndio sijui sio, wanasema hakuna kukoga. Kwa nini hakuna? La ghusl alai hatta yuqina bilma'i dafiqi, mpaka awe na yakini ahakikishe kwamba yale ndiyo maji yenyewe yale dafiki yenye kuchupa, kwa maana manii. Kwa nini? Lianna liyakina bakaa tahara, kwa sababu yakini ni kwamba huyu kabakia kuwa yuko vipi? Tohara. Maana alipolala alikuwa na janaba huyu. Ndio istishabi eh? Tunaangalia asili. Asili ulipolala ulikuwa na janaba? Hauna, si ndio? Sasa tumekuja kupata wasiwasi, sijui manii, manake sijui ninapata janaba, sijui sina janaba. Wasiwasi umekuja kwenye kupata. Huku kuwa mimi sikupata ndio asili ilikuwa 100% ni uhakika. Kwa tutabakisha kwenye uhakika kwamba sina janaba, hakuna kukoga. Kwa mujibu wa nani? Mujahid na nani? Qatada. Fala yazulu bishaki. Kwa hiyo hiyo ndio yakini. Fala yazulu bishaki, yakini haitaondoshwa na shaka.